Natumai ubuheri wa afya mtazamaji wa CAF TV, na moja kwa moja twende tuangazie safu ya ulinzi ya klabu ya Simba ambayo kila kunapoitwa leo inazidi kubomoka. Ungana nami Joseph January Kafu katika kuangazia hili. Fondoh Che Malone, beki kisiki wa klabu ya Simba, ameomba kuondoka klabuni hapo, na hasa ni baada ya kupata ofa nono kutoka kwa klabu ya Kasimpasa FC, klabu ya nchini Uturuki. Fondoh Che Malone, mmoja ya beki kisiki na beki tegemezi wa klabu ya Simba, ameomba kuondoka klabuni hapo na hatua zinafuata za kuhakikisha yeye anaondoka klabuni hapo na ili kwenda kutua katika klabu ya Kasimpasa FC, klabu inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uturuki. Hayo yote yanajiri pindi Simba Sport Club ikimruhusu Kennedy Juma, beki wa timu hiyo, kuondoka, huku Enock Inonga, beki pia wa timu hiyo, akiwa ana maelewano mazuri na tayari ni beki ambao ameshatolewa katika mipango ya Simba katika msimu ujao, huku Lameck Lawi akisajiliwa na timu hiyo na kuibua mgogoro mzito, mgogoro ambao mpaka sasa ni tafarani, haieleweki ni nini hasa ambacho kinaendelea katika klabu hiyo. Pindi wanaendelea kuwatoa wachezaji wengine kwa kuwapa thank you, ndivyo na wachezaji wengine wanazidi kunyanyua mbawa na kuikacha klabu hiyo, jambo ambalo linaibua tafarani kubwa mtaani. Simba Sport Club hakika hivi sasa imekumbwa na jinamizi, kwani Fondoh Che Malone, Enock Inonga, Kennedy Juma huenda wasiwe wachezaji wa klabu hiyo katika msimu ujao. Na huku tukiangalia katika dirisha la usajili, wachezaji wengi wamekuwa wakijiunga na Simba Sport Club kutokana na rekodi yake ya kufanya vyema hususa katika mashindano ya kimataifa. Huku ukiangalia katika msimu huu Simba wanashiriki kimataifa lakini katika kombe la shirikisho, hivyo basi wanapoteza ushawishi kwa baadhi ya wachezaji, hivyo wanatakiwa kuwatunza wachezaji waliopo katika hali yoyote na sio kuruhusu wachezaji kuondoka. Lameck Lawi amesajiliwa na klabu hiyo kwa mujibu wa klabu hiyo, lakini klabu yake ya Coastal Union wao wamekanusha madai hayo na kusema Lameck Lawi hajasajiliwa na Simba, bali walituma ofa na baadaye ofa ikarejeshwa katika klabu hiyo ya Simba. Lameck Lawi ataenda kuwa ni msaada mkubwa sana kwa upande wa Simba, hasa dili lake likienda sawa. Na nini hasa ambacho naweza nikawambia wana Simba ni kukaa chini na Coastal Union ambao wamedai wamepata dili kutoka nje ya nchi, dili hilo ambalo linamuhusisha kumsajili beki wa huyo, beki aliyofanya vyema akiwa na Coastal Union. Simba Sport Club sasa hivi beki aliyesalia hapo ni Hussein Kazi, mwamba anayechipukia vizuri na vyema kabisa, lakini anahitaji wachezaji ambao ni wakongwe katika eneo hilo. Lengo ni kuzidi kumpa uzoefu Hussein Kazi, lakini kuondoka kwa Che Fondoh Che Malone, Enock Inonga na Kennedy Juma bado kunatia pengo na shaka kubwa katika safu ya ulinzi ya klabu hiyo ya Simba Sport Club. Hakika Simba wana vitu vingi sana vya kujifunza hususa katika misimu mitatu iliyopita. Issue ni kuangalia ni wapi hasa ambapo ni tatizo ambalo limepelekea Simba kushindwa kunyakua ligi kuu la NBC kwa misimu mitatu mfululizo, na kukaa chini na wachezaji wao tegemezi na sio kuruhusu kila mchezaji anapohitaji kuondoka na wakamruhusu kuondoka. Lameck Lawi amekanushiwa taarifa zake za kujiunga na Simba Sport Club. Hivyo basi Simba wanazidi kuwa kwenye utata mkubwa, huku wakisaka ni beki gani ambayo anaweza akaja kufanya vyema katika timu hiyo, huku wakiangalia timu hiyo ina presha kubwa ya mashabiki na uongozi wa Simba hivi sasa hauko vizuri, yani mambo ni tafarani kuelekea msimu ujao. Hivyo basi kuondoka kwa Che Fondoh Che Malone, Enock Inonga, Kennedy Juma inazidi kutia pengo katika klabu hiyo yenye maskani yake jijini Dar es Salaam, mitaa za Msimbazi. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.